Watu wengi sana siku za leo, siku tulizo nazo, watu wengi hawajui mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Watu hawajui Mungu ana malengo gani ana maisha yao. Watu wengi siku za leo, na ndio maana ukiona watu wengi wana mipango ya kwao wenyewe, wanafuata taratibu zao, wanafuata malengo yao wenyewe, lakini lengo alionalo Mungu juu ya maisha yao watu wengi hawajui. Hawajui Mungu anapanga nini au Mungu anataka nini juu ya maisha yao, na ndio maana watu wengi siku za leo wanafanya tu na kufuatafuata mambo ya kwao, na ndio maana watu wengi wanafuata kanuni na utaratibu wa wanadamu na wanafuata malengo na tamaa za wanadamu wengine bila hata ya kujua kwamba je, hili kweli ndio kusudi la Mungu juu ya maisha yangu? Mungu anakusudia nini juu ya maisha yako? Mungu anakusudi gani na maisha yako mpendwa? Maana watu wengi hawajui, yani wanafuata kusudi la mwanadamu, lengo la mwanadamu juu ya maisha yao, hawajui Mungu anataka kutumia wewe kwa viwango vya juu, lakini anakuja mwanadamu ambaye anakukatalia, anakataa wewe usiinuke kwenye viwango hivyo, maana huyu ni shetani ambaye anakuzuia wewe. Na wengi wameridhika katika hali hizi hizi, anakubali tu kwa kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa kuwa huyu ni baba. Wengi wanasema baba wa kiroho, kwa kuwa huyu ni mama wa kiroho, lakini wanashindwa kuelewa, je, hili hapa ni kusudi, ni mpango, ni lengo la Mungu juu ya maisha yangu? Wewe hapo ulipo, je, unafahamu, unalijua kweli kusudi la Mungu juu ya maisha yako, au lengo au mpango Mungu alionao juu ya maisha yako wewe, au ni mtu unayefuata tu wanadamu, unafuata tu yale wanasema wao, wanakuongoza wao na sio yeye? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa na ndugu, na wewe mtazamaji, na wewe unatusikiliza popote pale ulipo katika sehemu ya dunia hii. Napenda nikukaribishe tena kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa, tunaendelea kufurahia uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunaendelea kufurahia yale ametenda Bwana wetu Yesu Kristo siku ile na saa ile na dakika ile alipoenda msalabani akasema imekwisha. Pendwa, alikufa akazikwa na akafufuka na siku ya tatu ile, na ndio maana hata siku ya leo ninakuletea ujumbe huu ambao ni habari njema. Mpendwa, katika dunia hii hakuna habari nyingine yote iliyo njema zaidi ya hii. Huu ndio ujumbe pekee ambao unaleta faraja katika maisha ya wanadamu. Pendwa, hii ndiyo habari pekee inayowaimarisha, inayokupa afya njema na afya tele katika maisha haya, na sio habari nyingine na sio taarifa nyingine unazotazama na kuangalia na kusikiliza kwenye TV yako mpendwa. Hapana, hii ni zaidi. Hata kama unanisikiliza labda kwenye TV yako pia, au unanisikiliza kwenye simu yako, unatazama kwenye simu yako, mpendwa, nakwambia kwamba ujumbe huu unaokufikia siku ya leo ni habari njema. Kwa hiyo mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nasi, na nataka nikwambie kwamba sisi sote ni wamoja. Sisi sote ni wa baba mmoja kama tuna imani moja ndani katika Yesu Kristo, na sio ndani ya wanadamu, na sio ndani ya mitume na manabii. Pendwa, ndani ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Haleluya!
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe milele. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba Yesu anarudi. Nataka nikwambie na nikukumbushe kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati hatari sana. Siku za leo wanadamu wengi hawajui kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Hawajui Mungu ana mpango gani, Mungu ana malengo gani na maisha yao. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, kadri Roho wa Mungu ameniongoza, nimekuletea ujumbe unaosema au unaokuuliza, je, Mungu kweli ana mpango na au ana kusudi lolote na maisha yako? Labda wewe unaweza kuwa ni mmoja wa watu umekuwa unajiuliza, unajitizama, unajiangalia, unaona ulivyo. Yaani wewe hauna, unajiambia wewe mwenyewe, unaona shetani ni mpumbavu, shetani ni mjinga. Anakuaminisha wewe kwamba, yani unajitazama, unaanza hivi Mungu anaweza kuwa na kusudi lolote na mpango wote? Mungu anaweza kuwa na lengo lolote na maisha yangu? Embu ona ninavyoonekana. Yaani sijui nini, hata sina nguo za kuvaa, sipendezi kama fulani, sionekani kama fulani, sijui kuongea kama fulani, siwezi nikahubiri kama fulani, siwezi nikuimba kama fulani, siwezi kufanya kama fulani. Shetani huyu, kama mawazo haya yamekujia wewe hapo ulipo, mwambie shetani na mwamuru shetani, sema chukua takataka zako na ondoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie shetani, ukimbembeleza huyu atakuvuruga, atakuchanganya. Maana siku ya leo nataka nikwambie wazi na nikuhakikishie kwamba Mungu ana kusudi, Mungu ana mpango, ana lengo juu ya maisha yako wewe mtazamaji. Na hii ni kweli isiyopingika, hii ni kweli isiyobadilishwa. Mungu ana kusudi, Mungu ana mpango, Mungu ana lengo na maisha ya mwanadamu yeyote. Na ndio maana wewe usije ukakaa chini ukasema, oh, mimi ni nini? Oh, na mimi nivyo, ni masikini sana, hata kanisani hawanakujui. Wale ni wanadamu. Kanisa linaweza lisiwe na mpango wote na maisha yako, na hiyo ni kweli na inawezekana, na ndivyo ilivyo. Mchungaji wako anaweza kuwa siwe na kusudi lolote au na mpango wowote na lengo lolote juu ya maisha yako, isipokuwa tu kukuibia sadaka. Sio wachungaji wote, ila yeyote na hivi anaye yatanguliza mambo haya ya kidunia ni jambazi, ni tapeli, ni mnyang'anyi sugu, nyang'anyi sugu huyu. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wetu aliye hai, Mungu wetu Baba wa mbinguni, ana makusudi, ana kusudi, ana lengo, ana mpango na hayo maisha yako. Kwa hiyo acha kumpa shetani yani nafasi ya kukutawala na kukuvuruga na kukuchanganya. Unajua wewe tu ile hatua ya kumpokea Yesu Kristo inaonyesha kwamba tayari ndio ikudhihirishie kwamba hapa Mungu ana kusudi na maisha yangu. Na wengi sasa wameshindwa kutambua kama Mungu ana kusudi, ana mpango na maisha yao. Na ndio maana siku za leo watu wengi wanafanya ya kwao, yani wanafanya mipango yao, wana malengo ya maisha yao wenyewe, wanatenda ya kwao wenyewe. Au usipofanya hivyo unaishia kufuata wanadamu, unatenda ya wanadamu, unasahau kusudi na lengo la Mungu juu ya maisha yako mpendwa. Tukasome maandiko matakatifu mpendwa, maana tuone, je, kweli Mungu ana mpango na maisha yako wewe hapo ulipo? Maana ukishajua hii mpendwa, utaishi maisha ya kuridhika, utaishi maisha ambayo hata mwanadamu asipokutambua wewe, utajua umefanya, umetenda mapenzi ya Mungu. Maana kila mwanadamu lazima ufuate na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mpango wa Mungu hapo unaenda. Kusudi la Mungu ni wewe umfuate yeye. Kusudi la shetani ni kwamba wewe usimfuate Mungu, usitende mapenzi yake, wala kusudi lake kwa maisha yako lisitimie au lisitimizwe katika maisha yako. Huyu ni shetani. Shetani na wengi Amo ndani ya kanisa. Wengi umejaa ndani ya kanisa hapo hapo, na wewe unaweza kuwa hata ni mchungaji, unaweza kuwa wewe umeokoka ni mwimbaji, unaweza kuwa tu wewe ni mtoaji mkubwa, lakini haujui kusudi na mpango au na lengo la Mungu mwenyewe juu ya maisha yako, your own life, the plan of God of your life, or for your life. Ni ipi mpendwa, ni ipi? Maana wengi tunaishia kufanya malengo ya watu, ya wanadamu, mipango ya watu, wanapanga waongoze kanisa hili liongozweje, aliona msimamo gani, alifuata utaratibu gani, malengo na makusudi ya wanadamu haya. Na wewe sasa kwenye maisha yako umeshindwa hata kujua, je, kweli Mungu, mimi nilivyo mdogo hivi, mtu wa chini asiyefahamika, asiyejulikana kwa mtu yeyote, Mungu anaweza kuwa na makusudi au na lengo na mpango wote na maisha yangu kweli mimi? Nataka nikwambie ndio, ni kweli Mungu wetu ana kusudi, ana mpango na maisha yako hayo. Kwa hiyo usiachezee, usimwachie shetani akuvuruge vuruge, akuchezee chezee, afanyeje mpendwa? Tusome hapa katika waraka wa Paulo mtume au waraka wa mtume Paulo kwa Wafilipi hapa. Tunasoma sura ile ya kwanza na mstari wa 6 hapa ndo anasema, neno la Mungu linasema hivi, so, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa maana ni waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, anawaambia kwamba yeye analoliamini ni hili, kwamba yeye aliyeanza kazi bora, au yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwao, kwamba ataitimiza au atafanyaje mpendwa? Ataimaliza hata siku atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo naona ile tu ya kumpokea Yesu Kristo, kazi njema imeanza. Sasa wewe ndio pale inatakiwa ujue kwamba kumbe hapa Mungu ana kusudi na maisha yangu. Maana mpendwa, hata wale ambao wako katika ufalme wa giza bado Mungu ana kusudi na maisha yao. Na ndio maana unakuta mtu alikuwa ni Muislamu, anakutana na Yesu, anamrekebisha, anamfinyanga, anamponda ponda, anamtengeneza, anaanza kuihubiri Injili. Injili mpendwa, bila hata kuangalia mimi nilikuwa imamu wa Kiislamu. Hapana, Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza, Yesu ana makusudi, Yesu ana lengo na maisha yako, Yesu ana mpango yani na maisha yako hayo, ana kusudi ana mpango sahihi na maisha yako mpendwa. Yeye amesema kwamba kwa kuwa yeye ndo ameanza kazi njema katika maisha yako mpendwa, kwamba hii kazi ataimaliza, na hii kazi amesema ni mioyoni mwenu. Kwa hiyo utaona kwamba haya ni mambo ya kiroho. Sasa watu wengi wanaangalia kimwili zaidi, ndio maana wanashindwa kuelewa kweli Mungu ana kusudi lolote, kweli Mungu ana mpango wote na maisha yangu haya, apotelea mbali, mimi potea mbali, choka. Na ndio maana watu wengi unakuta ameridhika, anakaa kanisani, anakaa kule nyuma, hata akiambiwa kuomba na yeye anasema yeye kuomba sio kazi yake. Sasa mpendwa, wewe umeokoka okokaje sasa? Na thamani ya wokovu wako ni ipi kama hamchapi na kumcharaza shetani? Maana wengi mnamuonea shetani huruma, yaani mnaona kwamba tunamuumiza sana. Shetani ni wa kupigwa, ni wa kuchapwa siku zote na kuaibishwa. Sasa wewe usipomwaibisha shetani, atakuaibisha wewe mwenyewe. Na atakuaibisha kwa njia gani? Pendwa, atakufanya wewe uache kutimiza kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Atakufanya wewe hata uanze kuwa na mashaka na Mungu. Unajua kuwa na mashaka na Mungu sio dhambi. Labda wewe ushaambiwa kwamba ni dhambi. Hapana mpendwa, hakuwa na mashaka. Hata Yesu mwenyewe hajasema ni dhambi. Unaona? Maana watu tunakuwa na mashaka katika hali mbalimbali. Ni kwa kuwa unaona hali ile, labda wewe uko katika mazingira fulani, unaona yani hapa na mashaka kwa sababu hali ni kama sio salama. Sio kwamba umepoteza imani kuwa na mashaka, hapana. Ni imani iliyo dhaifu ndio mashaka yale. Sasa mashaka yako yatakuwa, shetani atakuchapa akuaibishe, atasababisha wewe kuona mashaka, kusababisha wewe uwe na moyo mgumu, uanze hata kumuuliza, kumuonyesha Mungu au Yesu anamwambia wewe hauwezi chochote, ona maisha ninayopitia, ona hali hizi nilizo nazo, ona ninavyochekwa na watu, ona ninavyofanyaje. Kwa hiyo unaanza hata yani ya Mungu nasema naacha vyote, naacha, alafu unajikuta, maana ukishaacha kwa Mungu pendwa, yani watu mnashindwa kujua kwenye maisha hakuna vya kusema mimi siko kwa Yesu, mimi siko kwa shetani, niko katikati. Hakuna vya katikati. Hauko kwa Yesu automatically tunakutupa kwa shetani. Yani wewe ni wa shetani. Maana asiye na Yesu pendwa hafurahii kwa asilimia zote zote yale yanayotokana na ufalme wa Mungu hapa. Lazima uwe mwana. Uwe mwana. Sasa kwa hiyo wewe shetani atakufanya uanze kuwa na mashaka na Mungu, umuulize Mungu, halafu mwisho wa siku unatenda dhambi, asema haya yote naacha, unaona ni upuuzi mtupu. Shetani anakuambia wewe ndio mpuuzi kwenda mjinga wa kupindukia. Mbona unamdharauje Mungu? Pendwa, kuuliza Mungu, akumpa maswali Mungu, kuwa na mashaka, yani unauliza Mungu. Maana hata ukiangalia Daudi, ukiangalia Yohana Mbatizaji, ukiangalia Abraham kabla hajabadilishwa jina, pendwa, ukiangalia Petro, hawa wote wale ni tunawaita maheroes wa kwenye Biblia, lakini na wao walikuwa na mashaka na Mungu. Hata Abraham anamuuliza Mungu hivi, mimi nitajuaje? Tajuaje Mungu? Nitajuaje? Yohana Mbatizaji anawatuma wanafunzi wake kamuulize, hivi wewe kweli ni yeye? Unaona? Anafanyaje? Hiyo ni nini? Hayo ni mashaka mpendwa. Petro anamuona ni Yesu. Yesu amemwambia Petro, yeye mwenyewe ndo anamwambia sasa, kama ni wewe sasa niambie nije. Unaona? Yaani hajaamini. Unaona? Kwa hiyo kama ni wewe sema nije. Kwa hiyo haikuwa mbaya, inakuwa mbaya pale unapotoa macho yako na imani yako, au unasema vyote nimeacha, na ndivyo ilivyotokea. Petro akaambiwa na Yesu njoo, akatembea kwenye maji, lakini akilini mwake ikatoweka, akasema hivi kweli kama sio Yesu nitaishia wapi? Na kweli akaenda alikokuwa anataka aende. Sasa mpendwa, na wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo, alishakwisha kuanza kazi njema ndani yako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Shetani anachofanya anakuja kuharibu hiyo kazi ambayo ilishaanzishwa ndani ya mioyo yenu. Na ndipo wengi hapo unaona hamjui kwamba Mungu ana kusudi, ana mpango na maisha yako wewe hapo ulipo mpendwa. Tusome neno la Mungu hapa tena. Tusome katika Zaburi hapa. Tusome katika Zaburi hapa. Tusome Zaburi hii. Zaburi 32 mstari ule wa 8. Maandiko yanasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Maana mpendwa, makusudi au kusudi la Mungu ni hili. Mpango Mungu alionao anakwambia yeye mwenyewe kwamba mpendwa, anasema hapa, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo kwamba hapa ukisoma Kiingereza ndio wanasema vizuri, wanasema kwamba I will guide you along the best pathway for your life. I will advise you and watch over you. Kwa hiyo kwamba nitakuongoza katika njia au mapito mema mpendwa. Na pia kwamba atakushauri, na pia jicho lake tafanyaje? Litakutizama. Kwa hiyo ukisikia kwamba Mungu jicho lake liko juu yako, ni kitu kizuri sana. Sasa mpendwa, watu wengi siku za leo wanafanya ya kwao. Maana amesema hapa kwamba atakufundisha, atakuonyesha njia utakayoendea. Lakini watu wengi siku za leo, watu wa kizazi cha leo, haya hawafuati, hawasikilizi, hawatambui, hawajui kusudi la Mungu ni lipi. Mungu hajakwambia wewe ujiongoze wewe mwenyewe. Hajasema kwamba ufuate njia za kwako mwenyewe. Yeye mwenyewe amesema katika malengo. Unajua hapa pote mpendwa ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Watu wengi siku za leo wanajiongoza wao wenyewe, ndio maana wanatengeneza mifumo yao ya kibinadamu na utaratibu wao wa kibinadamu, lakini wamesahau hapa. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa ni mmoja wa watu hawa. Umeshatengeneza utaratibu wa kwako, ni jambo jema mpendwa, lakini sasa ukisha kwisha kusahau akusudi la Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yako, unaishia pabaya. Unakuta wewe au utajikuta unafuata njia ambayo sio sahihi. Watu wanapotea kiurahisi kwa sababu kama hizi. Wewe unafuata taratibu zako, mipango yako, makusudi yako ndio unatenda, lakini sio ya Mungu. Maana Mungu mwenyewe anakuambia kwamba jicho langu litakuwa linakutizama, linakutazama. Jicho la Mungu anasema kwa lugha nyingine, atakulinda, atahakikisha kwamba haufuati njia nyingine. Sasa tatizo ni pale mtu anafuata njia nyingine, anafanya mengine, mambo mengine kabisa tofauti na vile neno la Mungu linasema. Ndio pale unaweza kujiuliza sasa, inakuwaje? Imekuwa kuwaje hapa? Pendwa, nataka nikwambie ni kwa sababu wewe umeamua mwenyewe, maana Mungu halazimishi Yeye hata kuja kwamba akuforce. He's not going to force you to do his will. Yaani kwamba wewe Mungu ete akuforce, akulazimishe ufanye na uyatende mapenzi yake, ufuate na kuyatenda na kuyatimiza makusudi yake katika maisha yako. Hapana. Na ndio maana unaona watu wengi wanapotea kiurahisi. Sio kwamba Mungu haoni, sio kwamba jicho lake haiko juu yako, halikutazami. Anakutazama, anaona na unayotenda yote. Maana anajua wazi, unaelewa maandiko matakatifu, unaelewa wazi kwamba Mungu siku zote na wakati wote anaongea na wewe. Maana Mungu anaongea na wewe kwa njia mbalimbali. Mpendwa, njia ambazo ni za karibu sana, ambazo Mungu anaongea na wewe kwa karibu sana ni neno au maandiko ambayo ni Biblia. Mpendwa, anaongea na wewe na wewe unaweza kuongea na yeye mpendwa, kwa kupitia mwana wake ambaye ni Kristo Yesu na pia Roho wake Mtakatifu. Sasa usije ukajidanganya kwa kuwa hali imebadilika, mazingira au mapito yamekuwa mengine, kwamba Mungu hakuoni. Pendwa, acha tusome hapa, maana nataka nikwambie hili pia kwamba Mungu anakuleta. Unajua Mungu anaona mbali sana zaidi ya wewe, maana yeye anajua mwanzo na mwisho eh? Kwa hiyo yeye anaweza kuwa hata anauweza wa kuona mwisho wa maisha yako na akapanga kulingana na vipindi na nyakati na misimu utakazopitia katika maisha. Amekupa cheo amekupa madaraka fulani kwa kusudi fulani, ili kwamba wewe utimize ile kusudi lake. Lakini watu wengi hawatambui haya, hawajui haya. Wewe ni Mkristo, umepewa wadhifa au nyadhifa serikalini, amekuweka pale Mungu wakati sahihi, wakati sahihi, ili kwamba wewe uje utende na uyatimize mapenzi ya Mungu aliye hai au mpango wa Mungu katika maisha yako mpendwa. Tusome hapa katika kitabu cha Esther mpendwa hapa. Esther sura ile ya 4 hapa mstari wa 14. Hapa utaona Mordekai. Mordekai hapa mstari wa 14. Mstari wa 14 hapa Mordekai akamwambia Esther hivi, kwa maana akamwambia hivi, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Kwa hiyo Mordekai anamwambia Esther, anasema hivi, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe haukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kwa hiyo wewe mpendwa, umepewa nafasi ile kwa wakati huo huo ulio nao. Labda wewe umeanza kuhubiri, lakini unaona hauna wafuasi. Umeanzisha kanisa, unaona kwamba hakuna wafuasi, lakini Mungu anasema, baba mtumishi wa Mungu Mordekai anamwambia Esther, labda wewe ulifanyika malkia wakati unana najua, labda wewe ulifanyika, uliingia huku kwenye ufalme kwa sababu hii hii. Maana akamwambia wewe usipofanya akuwaokoa hawa mpeni ndugu, akamwambia ndipo msaada mwingine utaonekana, lakini wewe na mlango wako mtaangamia. Sasa akamwambia nani? Sasa najua wakati kama wewe umekuwepo mazingira haya, umekuwa katika hali hii, umepewa cheo hiki, mamlaka haya, madaraka haya, nafasi hii katika jamii, ili kwamba ufanyeje? Utende na uyatimize mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako mpendwa. Wengi mnatenda dhambi kwa sababu hii, mnashindwa kujua kwamba hapa Mungu anataka kipi, anataka mimi nifanye nini. Badala yake mnafanya ya kwenu tu au ya wanadamu wengine, Unaona makanisa mengi siku za leo yameingiwa na maovu shetani. Watumishi wengi wanajua kabisa, lakini bado wanaogopa wakuu wao, wakubwa wao wako juu yao, watawachukulia hatua gani? Labda naogopa nitapoteza uchungaji, nitapoteza ualimu, nitapoteza unini, nitapoteza hiki. Mpendwa, utaangamia kweli kama wewe unafanya mizaa ya namna hiyo. Maana ni bora uyatimize na uyatende makusudi ya Mungu kuliko kufuata mwanadamu. Mpendwa. Sasa tusome hapa katika Yeremia hapa. Tusome pia Yeremia mpendwa, 29 mstari wa 11. Anasema hivi, maandiko yanasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Pendwa, anakuambia kwamba anajua mawazo aliyo nayo Mungu, mawazo anayokuwazia Mungu, mawazo anayokuwazia Mungu anajua. Amesema ni mawazo ya amani, mawazo mema, mawazo mazuri, mawazo ya kukubariki, mawazo ya kutokuacha. Na ndio maana akasema kwamba jicho lake linakutazama, akasema sio ya mabaya. Sasa wengi wanachanganyikiwa hapa, wanajua ahadi Mungu amesema kwamba ahadi yake ni kwamba hatuwazii mabaya, ni mema, ni amani. Sasa mbona mwisho wa siku napitia mabaya? Amesema kwamba, amesema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Sasa umeomba, yani nimekuwa ni miaka na miaka Mungu hajasikia. Hapa wengi mpendwa, ndio wanapata shida, wanapata shida mpaka labda wanasema labda hapa Mungu alikosea. Yani anaona kama yeye ameshindwa, ameshindwa. Maana anasema hatimizi ahadi zake. Wengi hapa wanapotea au wanaamua kuiacha njia ya wokovu ya kumfuata Yesu. Wanasema mbona mimi nimeomba miaka hii yote hajatenda huyu Mungu, hajatenda. Sasa mpendwa, nataka nikwambie wewe, amekwambia wazi mawazo Mungu anayokuwazia ni haya. Mawazo Mungu anayokuwazia au makusudi ya Mungu juu ya maisha yako ndiyo haya. Amesema anajua wazi, sio kwamba amesahau kwa sababu hajatenda. Maana wengi wenu shetani anachofanya kwa wakati kama huu ambapo wewe mwisho wa siku unajikuta unapitia mabaya, majaribu au trials, vipimo vya imani yako. Wengi mnaiacha njia ya wokovu, mnaanza kufuata njia za ajabu ajabu. Na nataka nikwambie wazi mpendwa kwamba sio kwamba Mungu amesahau, sio kwamba haoni, anaona, anajua, anatazama na anaelewa wazi kabisa kwamba hayo yote unayapitia. Yeye anataka kuona, je, wewe utaendelea na njia ile ya kuyatenda na kuyatimiza makusudi yake au malengo yake juu ya maisha yako, au wewe utaanza kuwa na mipango mingine, utaanza kuja na mikakati mingine. Labda ulikuwa unafuata, mnamfuata Yesu, sasa hivi nasema ngoja nibadilishe dini, nione kwa Waislamu ndio kuzuri, au niende kwa haya madini ya kiulimwengu, nijiunge na Freemason nipate utajiri. Wengi Mungu anataka kuona, sio kwamba hayuko na kutazama. Amesema wazi kabisa, akasema jicho langu linakutazama wewe. Akasema na mawazo anayajua aliyo nayo juu yako mpendwa.
Akasema kwamba ni mawazo ya amani na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini. Sasa wewe unapitia magumu, umeomba Mungu hajajibu, kweli tumaini litakuwepo? Na hapa ndipo Mungu anataka kujua, anataka kuona wewe kweli una feki, unaigizia igizia, au wewe kweli umekubali kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako yote na kumfuata yeye siku zako zote, haijalishi unapitia hali gani, magonjwa, umaskini, kudharauliwa, kukataliwa, hauna kazi yoyote, mambo haya yote haujulikani, watu wanaona wewe ni wakufa, ni wa chini huko. Mungu anataka kuona, ajue kweli wewe hapa ulipo katika haya yote utakumbuka mawazo anayokuwazia yeye, utayajua anakuwazia nini Mungu. Japo unapitia mabaya, sio kwamba Mungu ndo anakuletea, amesababisha au ameleta, anayaleta yeye mwenyewe. Hapana, ameruhusu, halafu anayeleta ni mwovu Shetani. Lakini Mungu anasema hata ruhusu haya ujaribiwe zaidi ya wewe unavyoweza kustahimili. Kwa hiyo anajua wewe utastahimili kufikia viwango gani. Lakini watu wengi sasa wanasema, ona wewe uliniahidi Mungu, mbona hujatenda? Sasa wanajiuliza labda Mungu hapa labda ni makosa au labda nimejidanganya. Mungu anakuambia nataka wewe ukahubiri Injili. Wewe unajiangalia unasema mimi hapana, huyu ni shetani. Au anakuambia wewe utakuwa mtu mkubwa, nitakuinua, utanitumikia. Na wewe unajitazama, unajichunguza, unasema labda Mungu anakosea kweli hapa, mimi ndio nihubiri Injili na huyu ni shetani. Anafanya hivyo ili kwamba wewe uanze kuwa na mashaka na Mungu, uanze kumhofia Mungu. Yaani Mungu anayosema una imani, lakini yale Mungu amesema unatilia mashaka, unaona kwamba hapana. Au Mungu amekwambia utapata mtoto utacheka kama vile ni sijui kama alikuwa Sara anacheka anasema na yeye kweli mimi nimeshafika umri huu. Yaani shetani akuonyeshe kwamba Mungu hawezi. Na wewe na wengi hapo ndio mnakosea. Unaweza ukawa na mashaka, lakini mashaka yako inabidi ukiwa na mashaka na Mungu, inabidi wewe umsogelee, umkaribie Mungu, mkaribie Mungu mpendwa, umkaribie Mungu zaidi. Yaani uwe na ukaribu sana na Yesu siku zote na wakati wote, maana pale shetani anatafuta njia ya kuingilia kwenye maisha yako. Anataka wewe ufungue mwanya, yani utengeneze njia. Yani hata kama kadogo hivi, anaingia kwenye maisha yako na ndo anaanza kuharibu, kuvuruga na kuchafua maisha na uhusiano wako na Yesu Kristo aliye hai. Na wengi ndio hapa muone, oh Mungu liahidi fulani, oh Mungu liahidi fulani. Sawa, ni vizuri tumkumbushe kweli, na ni jambo zuri sana. Sasa wengi wanachoshindwa kuelewa ni kwamba Mungu anatenda wakati wake, hatumii kalenda ya kwako, ana kalenda ya kwake yeye. Ana muda wa kwake yeye ambao atatenda. Lakini wanadamu wanataka akiomba leo, kesho aamke ameshakuwa bilionea, anaenda kuchukua hata mzigo Marekani, amepata visa ya kwenda Uingereza, ameenda kusomea eti uchungaji Marekani. Ndio anajua kwamba Marekani kuna Yesu. Marekani ushoga wote unatoka Marekani, lakini vipofu wanasema Marekani. Pendwa, nataka nikusihi siku ya leo, wewe pendwa, ubaki ndani ya Yesu Kristo, endelea kumfuata Yesu Kristo, yatende na yatimize mapenzi na makusudi ya Mungu. Pendwa, usije ukasahau hata siku moja kwamba japo unapitia magumu ya namna yote ile na shida, mpendwa, wewe unajua hali kwa ujumla ni ya namna gani unayopitia kwenye maisha. Nataka nikukumbushe siku ya leo kwamba Mungu mawazo yake aliyonayo juu yako amesema ni mawazo ya namna gani mpendwa? Amekwambia wazi, akasema kwamba ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, au ni mawazo mema mazuri na sio ya mabaya. Kwa hiyo haijalishi unapitia mabaya namna gani, usije ukasahau kwamba mawazo ya Mungu ni mema na kwamba Mungu anakuwazia mema, kwamba Mungu ana kusudi, kwamba Mungu ana lengo, kwamba Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Kwa hiyo ni vema uendelee kuyatimiza mapenzi ya Mungu, uendelee kumkaribia Mungu, uwe na Mungu, uongee na Mungu wakati wote na siku zote, mpendwa, na usikubali shetani aanze kuvuruga vuruga maisha yako. Mpendwa, tuache kufuata njia mbaya, tuache kufuata tamaa za kiulimwengu, bali tufuate mipango ya Mungu na makusudi ya Mungu katika maisha yetu, tuyatimize na kuyatenda, na sio ya mwovu shetani. Tuache dhambi, tuishi maisha matakatifu, maana Yesu anarudi. Tutubu dhambi, tuokoke mpendwa, tuende kuishi ndani ya nuru na tuwe nuru na tuangaze na tuwaangazie wale ambao bado wako katika mfalme wa giza. Mpendwa, niamini kwamba sasa siku ya leo unaamini wazi na umejua kwamba kumbe ni kweli Mungu anakuwazia mema, Mungu ana makusudi, ana kusudi, ana mpango, ana lengo juu ya maisha yako. Kwa hiyo mkabidhi maisha yako, mwache yeye atende yale anataka wewe utende, mwache yeye akuongoze katika safari hii. Pendwa, unaweza kupitia njia mbali, mapito mbalimbali, au unaweza kupitia vituo mbalimbali katika safari hii, lakini wewe cha muhimu usiangalie nyuma, bali tuangalie mbele, tusonge mbele, uendelee na safari, maana ukishageuka nyuma unaweza kubadilika ukawa nguzo ya chumvi kama mke wa Lutu. Sasa ndugu, acha kuangalia yaliyopita, wewe angalia yaliyoko mbele. Anayokuwazia Mungu, amekuwazia future ambayo ni ya matumaini, future ambayo ni ya mambo mema. Kwa hiyo hata ukipitia magumu, mabaya, mambo ya kukatisha tamaa, jua kwamba bado yeye anakuwazia mema na ana kusudi na lengo na mpango juu ya maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Usisahau kusubscribe pia na kushare na kuwapa ndugu na jamaa na marafiki popote pale walipo, maana wengi hawajui kwamba Mungu ana lengo juu, ana kusudi na anawazia mema na sio mabaya. Japo wanapitia magumu katika maisha, sio mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.